Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante, sante Baba yetu, sante Mungu wetu, sante Bwana wetu, sante kwa siku ya leo, sante Baba tumeiona, sante kwa ukuu wako, sante kwa wema wako, sante Mungu wetu. Tunakuinua juu, tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Alfa na Omega. Wewe ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa, kuabudiwa, kutukuzwa. Wewe ndiye kila kitu kwetu, maana kwa wewe sisi tumekuwa taifa lako takatifu. Umetununua kwa damu yako ya thamani na kutufanya taifa lako takatifu. Baba, tunazidi kukuabudu, tunazidi kukutukuza, tunazidi kukuinua na hatutaacha kukuabudu kwa kuwa wewe ndiye Mungu pekee unayestahili kuabudiwa. Tazama, tumekusanyika tena muda huu, siku hii, wakati huu kwa ajili ya jina lako. Baba, tunakupenda, ndio maana hatuchoki kukusanyika kwa ajili ya jina lako. Nitumie sasa kama chombo chako. Nitumie sasa Baba, nitumie mfalme wa amani, nitumie ili ukaseme na kondoo wako, ukaseme na taifa lako takatifu, ukaseme Baba, nipo tayari, nitumie. Nitumie, mimi ni chombo chako. Nitumie Baba, mimi ni mtumwa wako tu. Nitumie kufikia kondoo wako, kafikishe ujumbe ukaseme nao. Ninaibariki siku ya leo na kuitakasa kwa damu yako. Ninaizungushia wigo wa moto siku ya leo. Tunaomba tuanze na wewe na tumalize pamoja na wewe, Mungu wetu unayeishi uketie mahali pa juu. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako, jina lenye nguvu, uwezo na mamlaka, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu linasema tuache uvivu wa kumtafuta Bwana. Tuache uvivu wa kumtafuta Bwana. Tutasoma kitabu kitakatifu Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 9, lakini pia Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Isaya 62:6 mpaka 9 inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa uume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Tukisoma pia Mathayo 18:1 mpaka 8 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Nikirudia 7.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Somo letu linasema tuache uvivu wa kumtafuta Bwana. Somo linasema tuache uvivu wa kumtafuta Bwana. Wengi tumekuwa na uvivu wa kumtafuta Bwana. Tunamtafuta Bwana lakini kwa uvivu. Tunaambiwa tuache uvivu wa kumtafuta Bwana. Hebu tuweze kuona mfano wa mwanamke huyu mjane aliyekuwa akimsumbua huyu kadhi kwa ajili ya kudai haki yake. Kadhi ni kama hakimu. Alikuwa akimsumbua huyu hakimu mara kwa mara kwenda kumsumbua, nipatie haki yangu, ninaomba unipatie haki yangu na adui wangu. Alikuwa akienda akimuomba huyu kadhi, huyu hakimu, akimwendea mara kwa mara, nipatie haki yangu kwa adui zangu, nipatie kwa adui yangu haki yangu, ninaomba. Alikuwa akienda kila siku. Lakini katika kwenda kwake kila siku alikuwa anamchosha yule hakimu. Yule kadhi au yule hakimu alikuwa akichoka, anaona usumbufu. Na ndio maana ikafika wakati akasema, acha, pamoja na kwamba simtii Mungu, simchi Mungu, acha nimpe ili aache kunisumbua. Tunaona mfano mwanamke huyu aliyekuwa akisumbua kudai haki yake, kama hakimu ambaye hamchi Mungu alitenda wema kwa huyu mwanamke kumsaidia. Je, Mungu atupendaye hawezi kutupatia zaidi? Tunachotakiwa tujenge imani. Angalia, huyu mwanamke alikuwa na imani kwamba leo naenda namuomba, hata kama hatanipa nitarudi kesho, kesho yake tena, kesho kutwa nitarudi. Kwa nini alirudi? Alikuwa akirudi kwa sababu alikuwa na matumaini. Imani ni matumaini, unatarajia kile kijacho, unatarajia kupata kitu ambacho bado hujakipata. Alikuwa na imani mwanamke huyu. Asingekuwa na imani, alivyonyimwa siku ya kwanza, angesema basi sirudi tena kwa sababu ameninyima. Alikuwa akirudi kwa sababu alikuwa ana imani kwamba nikirudi tena nitapewa, nikimsumbua tena huenda leo anaweza akanifikiria leo akanipatia. Aliweka imani. Ndivyo Mungu anataka tuwe kama mwanamke huyu mjane, tuweke imani, tusimwendee Mungu leo tunaliomba jambo hili kwa sababu hajatujibu basi tunajua Mungu wetu hajibu. Hapana, Mungu wetu ana masikio, anatusikia sana, lakini ni kwa sababu tunaomba vibaya, au kwa sababu tunaomba tukiwa bado tuna hati za mashtaka, tunaomba tukiwa bado tunaishi maisha ya dhambi. Na Mungu ni Mungu wa haki, maana kiti chake cha haki na misingi yake ya haki ni misafi na ni mitakatifu, na ndio maana anagawa hukumu au anatupatia sawa sawa na neno lake, hawezi kukizana na neno lake. Kwa hiyo tunaona hapa tunapaswa tujenge imani zaidi ndani yetu, maana imani ni kuwa na hakika ya kile tukiombacho. Tuwe na imani ya kupokea. Huyu mama alikuwa na imani ya kupokea kwamba ninakwenda, nitapewa, nitapewa tu haki yangu, atanisaidia tu. Aliweka imani ya kupokea. Ndiyo tunatakiwa tunapomwendea Mungu tuweke imani ya kupokea ili Baba yetu aliye mbinguni apate kutupatia. Tunapaswa tunapomwendea Mungu tukiwa na imani ya kupokea, tuache hofu, tuache uvivu, tuache uoga, maana hivi vyote vinamfanya Mungu ashindwe kutupatia, kwa sababu Mungu wetu hapendi kutuona tunaenda na hofu, hapendi kutuona tunaenda na mashaka, hapendi kutuona tunaenda na wasiwasi, kwa sababu hii yote tukienda navyo ni milango tumeifungua, na Mungu anasema siwezi kukujibu kwa sababu naiona milango iko wazi. Ndio maana tunapaswa tufunge milango yetu, tuwe wasafi watakatifu, ili hata Mungu akisema nampatia mtoto wangu huyu, anakupatia kwa sababu umekidhi vigezo, Vya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tuache hofu, tuache uvivu tunapomtafuta Bwana. Tusimwendee Mungu tukiwa na hofu, tukiwa na mashaka, tukiwa na woga, tukiwa na wasiwasi. Hivi vinatufanya Mungu ashindwe kutusaidia wala kutupatia. Angalia mwanamke mjane alienda kila siku kusumbua haki yake. Kwa nini sisi tunashindwa mfata Bwana na kumkumbusha hadi pale Bwana atakapotujibu, hadi pale Bwana atakapotusimamisha Yerusalemu iwe imara? Angalia hapa aliwaambia katika Isaya, Yerusalemu msiache kuomba, ombeni mpaka Yerusalemu itakaposimamishwa kuwa imara. Na wewe usiache kuomba, omba mpaka Bwana atakapokujibu ombi lako. Kila siku mwendee Bwana, nimerudi na ombi lile lile, bado nakukumbusha, bado Baba naomba, Baba naomba nipatie hiki. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayejibu, una masikio unanisikia. Baba naomba nijibu hili. Nijibu hili Bwana, ninakuomba nijibu hili. Kesho unarudi, kesho kutwa Bwana anasema mwanangu huyu kweli yuko serious na anachokiomba, acha nimpatie. Kwa tuache michanganyo ya kuomba vingi. Wengine sasa unakuta leo anaenda naomba hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki, kesho kutwa hiki. Sasa Mungu anasema kipi kati ya hivi ni kina kipaumbele zaidi nimpe? Maana vinamchanganya hata Mungu mwenyewe anaona sasa nimpe kipi? Na ndio maana hata mtoto anapokuja leo, baba naomba hiki, kesho baba naomba hiki, kesho kutwa baba naomba hiki, babake anashindwa kujua nimpe kipi. Kwa tuache michanganyo ya kuomba vingi mbele za Mungu. Tuombe kwa mpangilio, kimoja baada ya kingine. Nenda na hoja yako hiyo hiyo moja kama ni ya muhimu sana mpaka Mungu atakapokujibu. Tunapojibiwa kimoja ndipo tuombe kingine. Sio leo unaomba gari, kesho mke, kesho kutwa mtoto, kesho kutwa unaomba tena kitu kingine. Mungu anashindwa jua atupe nini, maana hatupo serious na kile tunachokiomba. Tumwendee kwa imani, tuweke imani. Bwana anataka kuona imani ndani yetu, na ndio maana amesema atakapokuja, je, ataikuta imani? Je, ataiona imani duniani? Tumwendee kwa imani, tuweke imani. Bwana anataka kuona imani ndani yetu. Ndio maana alikuja duniani ili kutuimarisha imani zetu. Alikuja duniani kuleta uamsho mpya, ambao huu uamsho mpya injini yake ni imani. Ndio maana alikuwa akiwafundisha zaidi mafundisho ya imani zaidi, maana tunaona imani ikikua ndani yetu, matendo yetu yanakuwa yanaimarishwa. Bwana anasema tutengeneze ndani yetu kwanza, ndipo tutengeneze nje yetu kwanza, maana ndani yetu pamebeba msingi wa imani, ambao kwa imani hii itatufanya tuishi maisha mapya ya ufalme wa mbinguni ambao ni ya rohoni. Imani ndiyo nguzo ya wokovu, pasipo imani ni kazi bure. Imani ndiyo inamkaribisha hata Roho Mtakatifu ndani yetu. Tusikimbilie acha vitu vya nje kwa kutengeneza nje, kuacha mapambo, kuvaa nguo vizuri, kufunika vichwa. Huku ndani tupo watupu, hatuna imani, ni kazi bure. Maana hakuna upendo, hakuna utu wema, hakuna kumcha Mungu ndani, lakini nje unavaa vizuri. Watu wakikuona barabarani umevaa vizuri, umefunika kichwa chako, umeacha mapambo, umeacha mawigi, umeacha madubwasha yote, lakini ndani unaweza ukawa bado ni mchawi, unawanga, unachinja watu, lakini nje unajifanya mtakatifu. Unaweza ukawa ndani labda unafanya kazi ya ukahaba, unaenda unajiuza usiku, lakini nje unakuwa unavaa vile. Wengi mfano kama Zanzibar, unakuta wengi mchana wamevaa yale manguo kama mabaibui, wamefunika, wamejitanda vizuri, lakini usiku unawakuta wako mabarabarani wanajiuza. Sasa Mungu anasema anataka tuwe wasafi ndani na nje, vile ujionavyo uonekanavyo nje na ndani uwe hivyo hivyo, kwa sababu Mungu hahukumu nje, anahukumu yule wa ndani, ndiyo atakayehukumiwa. Huyu wa nje atabaki duniani, hii miili tutaiacha, yule wa ndani ndio atakayeenda kuhukumiwa. Kwa hiyo tunapaswa tutengeneze imani, maana imani ndiyo nguzo ya wokovu. Mtu akiwa na imani atampenda Yesu na atakaa kwake. Yesu atakaa kwake kwa sababu mtu huyu amempenda Yesu. Ukimpenda Yesu ukawa na imani, na Yesu atakupenda, atakaa kwako pia.
Asiyejikana na kubeba msalaba wake, huyu hamstahili Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hana imani ya kujua faida ya Yesu, hana imani ya kujua faida ya ufalme wa mbinguni, hana imani ya kuwa na hofu kwamba kuna parapanda itapigwa, na kwa sababu amekosa imani hii, haoni faida ya kujikana, haoni faida ya kubeba msalaba na kutembea katika njia nyembamba. Kwa nini? Kwa sababu hana imani. Angalia hakimu au huyu kadhi alichoka kusumbuliwa. Alivua kiburi chake akaamua msaidia mjane huyu. Je, Bwana anayetupenda hawezi kutupatia? Hawezi kutusaidia? Hawezi kutujibu maombi yetu? Jibu ni hapana. Yesu anaweza kutujibu maombi yetu, lakini tu tunamwendea tukiwa hatuna imani, tunamwendea tukiwa wavivu, tunamwendea tukiwa tu tuna shida. Wengine unakuta hata magoti hawapigi, hawaombi, wanaomba tu pale wakiwa na shida. Ndio maana siku ile niliambiwa waambie, wapo wengine wananipokea kwa sababu wana mizigo, wananipokea kwa sababu wana shida, wananipokea kwa sababu wanataka watoto, na wakipata watoto wananiacha. Wananipokea kwa sababu wanataka waume na wake, wakipata waume na wake wananiacha. Waambie mimi si Mungu wa misimu, mimi ni Mungu wa mwendelezo, kwa sababu dunia mnapita, makazi yenu ni mbinguni. Waambie wasinitafute wakiwa na shida, naona mioyo yao. Ninaona huyu mtu hata nikimpatia hiki ni kwamba mahusiano yake mimi na yeye yamekwisha. Mungu anatujua kuliko tujijuavyo. Tunaambiwa hapa, Bwana anasema wengi umwendea maneno matupu wakiwa pasipo imani ndani yao. Yeye hawezi angalia maneno matupu, yeye anachunguza mawazo ya mioyo yetu, anatujua kuliko tujijuavyo, na kabla hajatupatia anaangalia nia ya hicho unachokiomba, kama ina utukufu na ufalme wake au haina utukufu na ufalme wake. Kama unaomba na una moyo wa kusaidia wengine, unaomba Bwana fungua uchumi wangu, Bwana fungua nataka fedha, Bwana fungua nataka hiki, na Mungu anaona kabisa moyo wako ni mchoyo, unaomba kwa faida yako, unaomba kwa faida ya wanao. Mungu anajua hata nikimpa hatasaidia kazi yangu, hata nikimpa hatasaidia wahitaji, hatasaidia maskini, hatajenga ufalme wake wa mbinguni. Mungu anaona nimpe kwa ajili ya nini? Wengi tuna uchoyo, hata Mungu anapotupatia anasema nimekubariki sasa, na Mungu anapokujia anakwambia mwanangu, embu naomba nisaidie hiki, saidia ufalme wangu wa mbinguni, saidia hiki, mnakuwa wachoyo. Ndio maana Mungu anaona kwa nini nimpe. Wengi tuna uchoyo, hata Mungu anapotuomba tunamnyima hata Mungu. Kwa nini Mungu atupe? Wengine tunaomba ili tukatumie vibaya, ndio maana Bwana anashindwa kutupatia. Tuache uvivu wa kumtafuta Bwana. Angalia mfano watu hawa wawili walikuwa wakichimba dhahabu mgodini. Walikuwa wakichimba dhahabu mgodini, wamepishana tu kama hatua 100 kila mtu. Huyu yuko upande wa kushoto, huyu yupo upande wa kulia. Mmoja alipata jiwe la dhahabu alipochimba kidogo tu, akafurahi sana, akabeba vifaa vyake akaondoka. Mwenzake wa pembeni alichimba, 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 alizidi kuona udongo, akakata tamaa. Kumbe pale alipokata tamaa, chini alikuwa akichimba majembe matatu tu, anafikia mawe mengi ya dhahabu. Lakini akaacha pale kwake, akaenda kwa yule aliyekuwa amechimba kidogo tu, akakutana na jiwe. Akaanza kupachimba pale kwa yule aliyeondoka. Akachimba jiwe la kwanza, akachimba jembe la kwanza, jembe la pili, jembe la tatu, jembe la nne, jembe la tano, la sita, la saba. Akachoka, akakata tamaa, akabeba vifaa vyake akaondoka. Lakini hapa kwa mwenzake alichimba majembe mpaka 7 akiwa anaelekea la 8. Lakini kwake ilikuwa angechimba matatu angekutana na mawe mengi. Angekutana na mawe mengi. Ndivyo tunavyokuwa tunavyoomba mbele za Bwana pasipo imani. Wengi tunakuwa tunapokaribia muujiza wetu kuupata, ndipo tunapokata tamaa.
Maana unapoona vita imechachamaa, baraka yako iko karibu. Unapoona ugumu umesimama, kicheko chako kipo karibu. Unapoona mashambulizi yamezidi, furaha yako, ushindi wako upo karibu. Kila penye ugumu, mbele pana uzuri. Maana adui hawezi kukuacha upite kirahisi. Ndio maana tunapokata tamaa, tunapokuwa tunakata tamaa, tunapishana na baraka zetu, tunapishana na miujiza yetu. Maana pasipo imani ni kazi bure. Angekuwa huyu ana imani, angesema acha nilime na mimi kwangu, nipige haya majembe kadhaa, huenda kwangu nitakutana na muujiza. Angetanguliza imani, angeweza kupata yale mawe, lakini kwa sababu alikosa imani, akaacha kwake, akakimbilia kwa mwenzake, na mwisho wa siku akakosa vyote. Ndio maana tunaambiwa mshika mawili, moja umponyoka. Ndio maana mwingine anaenda mbele za Mungu, anamuomba, Baba, ninaomba hiki, nisaidie hiki. Kaenda siku ya kwanza, kaenda siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, amechoka. Lakini Mungu alikuwa anasema akija kesho nampatia. Lakini kesho badala ya kurudi kwenda kumuomba Mungu, anaenda kutafuta miujiza, anaenda kwa manabii wa uongo, anaenda kuchukua mafuta, anaenda kuchukua chumvi, anaenda kuchukua vitambaa. Lakini Mungu alikuwa na muujiza wake mkubwa sana. Alikuwa na paketi yake, paseli yake, alikuwa na boksi lake la zawadi zake. Mwanangu, uliomba, umeshinda, unapokea kile ulichoomba. Lakini Mungu anarudi na zawadi zake, anasema ameacha imani, ameenda kwa Mungu mwingine. Na mwisho wa siku kule unapata vitu vya muda mchache ambavyo vimeambatana na jeneza lako, na mwisho wa siku unaenda kuzimu. Tuache kupalamia miujiza, tuache kupalamia mafuta, tuache kupalamia chumvi. Neno la Mungu linajitosheleza. Mungu hahitaji msaada. Yesu akiwa kama kuhani mkuu, akiwa kama mfalme, wakati anatenda kazi, anafanya kazi hapa duniani, alitumia neno, hakutumia mafuta kuponya wagonjwa, hakutumia majani. Wengine mnapigwa pigwa na majani vichwani, eti mnatolewa mapepo. Pepo linatolewa kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linatosha, tena lina nguvu, tena ni upanga, tena ni moto ulao. Linafungua, linaponya, linavunja, linang'oa, linaweka watoto wa Bwana huru. Tuache uvivu wa kuomba. Tunapomwendea Mungu twende na hoja moja baada ya nyingine. Sio leo hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki, au umeomba asubuhi maombi haya, mchana haya, haya, haya. Twende na hoja moja mbele za Bwana. Kitujibu tunarudi na nyingine, kitujibu tunarudi na nyingine. Twende bila kuchoka. E Yerusalemu, usiache kuomba mpaka mji utakapokuwa imara. Na wewe usiache kuomba mpaka Bwana atakapojibu maombi yako. Usitangulize hofu, usitangulize mashaka. Unaomba unasema sijui, lakini Mungu kama ananisikia, sijui huyu Mungu atanijibu, sijui huyu Mungu kweli atanipatia hiki. Ukishatanguliza hivyo Mungu, wewe unadhani Mungu akusomi akujui? Mungu anatujua kuliko tujijuavyo. Hata mawazo tu tunavyowaza, mbingu inasoma mawazo yetu. Hatuwezi kumficha Mungu. Mwanadamu tumeunganishwa na Mungu, anatujua kuliko tujijuavyo mpaka mawazo yetu. Tunapoomba na tuna mashaka, usitegemee kupata. Tunapoomba na tuna wasiwasi, usitegemee kupata, kwa sababu hii ni milango umeifungua. Mungu hampi mtu akiwa na milango wazi, kwa sababu milango hii unakaribisha adui, na yeye ni Mungu mtakatifu. Anataka penye usafi ili aje aishi akae nasi apate kutupatia. Yesu anatupenda. Tusiache kuomba, hasa katika kipindi hiki cha mwisho. Tusiache utakatifu, tusiache kumtafuta Bwana. Muda umekaribia, muda umekwisha. Kanisa la Bwana lina wakati mchache wa kubaki hapa duniani. Tunaondoka.
Tujiweke tayari, tusafishe ndani kwetu. Tusisafishe nje tu, tusafishe na ndani. Kwa sababu unaweza ukawa msafi ndani na nje pia lazima uwe msafi. Ukiwa tu nje ndio msafi na ndani sio msafi, utabaki na utakuwa ni wale wanasema, Bwana Bwana, nilisema jina lako, nilihubiri, nilikupenda. Bwana anasema sikujui, kwa sababu ndani kwako hakukuwa kusafi. Kwa sababu ndani kwako mimi sikuwepo nikiwa naishi. Hukunipa moyo wako, moyo wako ulijana vitu vya dunia hii, moyo wako ulijana makolokolo ya dunia hii. Mimi si Mungu wa dunia hii, mimi ni Mungu niliye mtakatifu. Tusafishe nje kwetu, kama nje palivyo pasafi, na ndani kwetu pawe pasafi pia, ili hata parapanda ikipigwa kusiwe na hatia ya mashtaka itakayoambatana nasi. Yesu anatupenda, tujiweke tayari, askari wa Bwana. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Tunakushukuru kwa somo la leo, tunakushukuru Baba. Nazamisha mioyo ya kila mmoja mmoja ndani ya damu yako Bwana Yesu, damu iliyomwagika pale Kalvari, inayonena mema, inayosafisha, inayosamehe na kutuweka huru. Mioyo yao nailainisha sasa, ninaifungua neno hili likawe mbegu, na gonga muhuri wa moto wa damu yako Bwana Yesu, ili neno hili likazae matunda ndani yao, wakaishi wakiwa na ujasiri wanapokuja mbele zako kudai haki zao, ili Baba upate kuwajibu sawasawa na haja za mioyo yao. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.